أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الجليل الآلاء المحسن المتفضل جميل النعماء واسع الجود مسهل الأسباب. أحمده على ما أعطى ومنح، وأشكره وأسأله جزيل المنح. أتب إليه وأتوب إليه وأسأله اللطف يوم الحساب. وأشهد أن لا إله إلا الله المعبود ولو كره المشركون. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الصادق الأمين المأمون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأحباب. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن مكارم الأخلاق داعية لحسن الرضا، وصنائع المعروف موجبة للطف في القضاء، وكلمة خير تنفع بها أخاك سبب للثواب، ومن ساعد محتاجا في يوم من الأيام أخذ الله بيده يوم الهول والزحام. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ama hutuba yetu hii ya mwisho ya Jumada Lula tutazungumzia swala zima la kujikinga au kujiepusha na sehemu za uovu. Sababu kujiepusha sehemu ambazo zinapelekea shubha, zinapelekea kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min makarimil akhlaqi, ni katika tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama Muislamu umejipamba na tabia za Uislamu, basi unatakiwa ujiepushe na zile sehemu ambazo zinapelekea shubha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sanai'ul ma'rufi, wale watenda mema, wafanya kheri, taqi masari asui, wao wanajikinga, wanajiepusha na sehemu zile za uovu, wal afat, na sehemu za uharibifu, wal halakat, na sehemu za maangamivu. Wale ambao wanajinasibisha kwamba watenda kheri, watenda mema, basi sifa yao hao wanajiepusha zile sehemu za shubha, zile sehemu mbaya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anazichukia. Ukijikuta wewe bado unajinasibisha katika kheri, lakini katika zile sehemu za shubha unapatikana, basi huo wema unaofanya haujasimama sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an surati An-Nur, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, basi wajihadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajihadhari. Kwa sababu gani? Antusibahum fitna, isije ikawapata fitna. Hapa dhakara almusabbabu wa arada sabab, majazi almursal. Watu wa isti'ara wanasema hii ni majazi mursal, kwamba imetajwa yule msababishwaji, lakini muradi asbab. Fitna itapatikana pale utakapofanya jambo la shubha, ndipo itapatikana fitna. Ndio imetajwa, ametajwa msababishwa, lakini muradi pale sababu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Isije ikawapateni nyinyi fitna fi dunia, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawapata adhabu yenye kutiwa uchungu, adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nako ni huko akhera. Ndio sanai'ul ma'ruf taqi masari as-su. Watu wema ni wale ambao wanajiepusha sehemu zisizofaa. Leo utamkuta Muislamu tena muumini khamsu salawati, lakini utamkuta katika sehemu za shubha, utamkuta katika sehemu zisizofaa. Ukimuuliza anakuambia kwani kuna mushkili gani hapa? Mimi nimekaa tu hapa, sisi hatuna lolote tena. Wanaangukia innamal a'malu binniyat, sisi hatuna nia hiyo unavyofikiria wewe. Sisi tupo hapa katika masala mengine, ndio lazima iwe hapo. Utawakuta watu hakuna sehemu ya kwenda kufanya vikao vyao isipokuwa ni baa. Hii ni maswari asui, Ni sehemu mbaya. Muislamu mumin hakuona sehemu ya kufanyia vikao isipokuwa ni baa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal halala bayyinun wal haram bayyin, kwamba hakika halali ipo wazi, kila mmoja anajua hii ni halali, ipo wazi kabisa. Wal haram bayyin, na haramu vile vile ipo wazi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini katika halali na haramu hizo ndani yake kuna mambo yenye kutatiza, kuna mambo ya shubha. Tena Mtume akasema la ya'lamuhunna kathiru minan nas, hawayajui mambo hayo wengi mno katika watu, kwamba mtu ametosheka na ibada yake anayoifanya, kwa hiyo kwenda sehemu zile anaona jambo la kawaida, kwa mimi ninafanya nini? Kwani pale mimi ninafanya nini? Wale wanafanya mambo yao na mimi ninafanya mambo yangu. Lakini ndugu yangu Muislamu, umepoteza sifa, umepoteza sifa ya Uislamu, umepoteza sifa ya uumini. Ima liqillati ilmihi, ima kwa uchache wa elimu yake yule mtu, kwamba anaona jambo hili kwake ni sawa, kwamba mimi nikionekana hapa hamna mushkeli wowote, au liqillati fahamihi, au kwa uchache wa ufahamu wake katika dini, kwamba kwani kuna nini hapo nikikaa hapa au nikifanya jambo hili lina nini ndani yake, liqillati fahamihi. Lakini ndugu zangu Waislamu, ndani yake kuna madhara makubwa na unaondosha sifa ya Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi. Faman, yeyote atakayejiepusha na mambo ya shubha, mambo ya mushkilati, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, hakika mtu huyo ameitakasa dini yake na vile vile ameitakasa heshima yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitakasa dini yake, fima bainahu wa baina Allah, kati yake yeye na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jambo hili ndani yake lina shubha, kwamba mtu anatakiwa ajiepushe nalo, japokuwa haikuja nasi, lakini kuna ishtibah, kuna kutatiza katika jambo hili. Muislamu huyu akajiepusha na lile jambo, faqad istabra lidinihi, hakika mtu huyu ameitakasa dini yake, fima bainahu wa baina Allah, yaliyo kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, wa irdhihi, na heshima yake vile vile ameitakasa heshima yake, fima bainahu wa baina nnas, kati yake na kati ya watu. Maana atajenga heshima yake, heshima yake itakuwa nzuri katika jamii, kwamba hatovunjiwa heshima, ataonekana ana murwa nzuri. Kwa sababu gani? Amejiepusha na mambo ya shubha, kwamba lianna al-umura al-mushtabih, yale mambo yenye kutatiza, idha irtakabaha, mtu atakapoyafanya, swara idhatu linnas, kwamba ataonekana na watu kwamba fulani, hata huyu naye anafanya jambo hili, hata huyu naye anafanya hivi, kwamba hadha rajul yafalu kadha wa yafalu kadha, anafanya hivi na hivi, na vile vile fima bainahu wa baina Allah, yale yaliyo kati yake na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuchunge murua, tuchunge murua wetu, tujiepushe na sehemu ambazo zisizofaa, hasa wewe ukiwa ni kioo katika jamii, kwamba ukiwa wewe ndio wanakutazama watu, kwamba wewe unakwenda vipi, mtu anakutazama, kwamba ndio anapata kiigizo kwako wewe, basi lazima unatakiwa zile sehemu mbaya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazichukia ujiepushe nazo, ndiyo utasimama sawasawa na Uislamu wako utakuwa upo vizuri. Lakini kama wewe utakuwa hujiepushi na mambo ya shubha, ukawa vyovyote vile upo huku upo na huku upo, wewe unakusanya tu mambo, basi jua itakupata fitna kubwa katika huu mgongo wa ardhi, utakupata mtihani mkubwa katika ardhi hii, na vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kupata adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, natakiwa tujiepushe na zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametukataza kwamba tusikurubie kabisa, na hiyo ndiyo itatupelekea sisi katika uchamungu, kwamba ukijiepusha na shubha, kwanza umeitakasa dini yako na vile vile utakuwa umeitakasa heshima yako katika jamii. Lakini kama wewe utaona ni sawa tu, umekwenda nafanya unakaa, yaani wewe kwako haujali lolote, basi ndugu yangu Muislamu, wewe utakuwa umeivunja heshima yako na vile vile umeichafua dini yako. Ndugu zangu Waislamu, dunia imeharibika sasa hivi, kwamba wenzetu wanafanya mbinu mbalimbali ya kututeka sisi Waislamu tuingie katika mambo yasiyofaa, na asilimia kubwa tumetekwa Waislamu. Leo asiyekuwa Muislamu hakutarajii wewe kama utaingia kanisani, ipo siku utaingia kanisani, hatarajii hilo, lakini wanaumiza vichwa vyao kwamba hawa tutawapata vipi? Kwa hiyo wanafanya mbinu mbalimbali kwamba wanaona wewe kuingia baa ni jambo la kawaida tu, kwamba Muislamu ataona jambo la kawaida tu, haitamdhuru yoyote. Leo anaingia baa, mikutano haifanyiki, utampataje huyu? Tumuingize baa akafanya mikutano yake, na watu tufanyaje? Tumeridhia. Leo Waislamu, nilikuwa napata dondoo mitaani, kuna ngoma hapa imeingia sasa hivi, yaani Mafia hii, si mwaka huu, mwaka jana, inaitwa Kigoma Tarumbeta. Mimi nikawa najiuliza, hawa watu wametoka Dar es Salaam, Wazaramo wameleta ngoma hapa. Kumbe nikaambiwa hawa ni wazao hapa hapa Mafia, wale wapigaji ni wa Mafia na wale wanaonengemuka akina mama dada zetu wale ni wa hapa hapa Mafia na wazee wao hapa hapa. Kasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe jambo hili linawezekana kulikataza. Kumbe hawa ni ndugu zetu wenyewe, tunakaa nao, tunacheza nao, wazee wao tunashirikiana nao. Tena baadhi yao wazee wao walikuwa kipaumbele katika dini, lakini maskini baada ya kuondoka katika huu mgongo wa ardhi, watoto wameharibika, na hii ni sababu ya kutowafundisha dini. Kwa hiyo kumbe jambo linawezekana. Kupiga marufuku hii ngoma ni mtihani, Tena wanaojifanya wana kijiimani, wakifika maeneo ya msikitini wanazima kigoma chao kule. Huu ni unafiki, ni mtihani. Na sisi Waislamu tumekaa kimya, tumeridhia, kumbe ni watoto wetu. Labda nilikuwa ninafikiri ni watu wakuja wana mambo yao huko, wana usimamizi maalum, kumbe ni ndugu zetu. Kwa nini viongozi wa dini msikae na mkakemea haya mambo? Mangapi mnakemea na yanakubalika? Lishindikane hili. Kuna fulani fulani fulani, hawa ndio wanaocheza ngoma hii, wanapiga ngoma hii, na wazee wao tunaswali nao misikitini, na baadhi yao tunafanya nao harakati mbalimbali katika dini, lakini jambo hili tumelikalia kimya. Hili halihitaji dola Waislamu, ni kukaa nao hawa wazee na kuwapa mikakati juu ya familia zao, na ikiwezekana hata kuwatenga katika jamii ili warudi katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kujiepusha sehemu za uovu na vile vile kunyamazia uovu unafanyika ambao upo ndani ya uwezo wako kukataza, wala hutumii nguvu wala hutumii bakora, isipokuwa kusema nao, kuwaita wazee wao. Leo baada ya watu kufanya hakika, leo wanaita tarumbeta, watu wanaenda kufupana, wanaita beseni, tunaenda kumpa beseni, tunaenda kumfanyia nini? Na sisi wenyewe wazazi au ndugu makaka tumekaa hili jambo tunalishadidia. Ndugu zangu Waislamu, mimi najivua dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimelisema hili na viongozi vile vile walifanyie kazi jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu kulikataza jambo hili, na kama tutalikalia kimya, basi masuhulia tutakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwani kama hatutafanya hivyo, basi ile antusibakum fitna, itatupata fitna kubwa hapa duniani, hapa Mafia kwetu itapatikana fitna kubwa, alafu kesho au yusibakum adhabun alim. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea muda hapa duniani akatuacha hivi hivi, basi tujue kesho akhira tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'in billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. Zangu Waislamu, na kuhusieni na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya kwanza kama tulivyosikia Tunatakiwa waumini Waislamu tujiepushe sehemu za shubha, sehemu zisizofaa, kwani kujiepusha huko ndo min makarimil akhlaq, ni katika tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Abi Bakari radhiallahu anhu katika maisha yake hajawahi kunywa pombe, japokuwa lilikuwa halijaharamishwa na wala halijaamrishwa, ni ishtibah baina alhilli walhurum, lilikuwa kati ya uhalali na uharamu, kwamba haikuja nasi ya Qur'ani kuja kuhalalisha pombe, na vile vile ilikuwa haikuja kukataza. Lakini Sayyidina Abi Bakari katika maisha yake nje ya Uislamu na ndani ya Uislamu hajawahi kunywa pombe. Maana akiwaona wale ambao wanaokunywa pombe alikuwa anaona jambo hili ni mushkeli hili, jinsi inavyowabadilisha akili. Kwa kuwa yeye alikuwa na akili nyingi, Sayyidina Abi Bakari yeye hakulikurubia kabisa. Lakini lilipokuja kuharamishwa ile pombe, masahaba wenzake walimfuata Abi Bakari na kumuuliza, ya Aba Bakari, ewe Abu Bakari, hebu tueleze kwa nini katika maisha yako huko nyuma haujawahi kunywa pombe na hali ya kuwa ilikuwa halijaharamishwa? Abu Bakari akamwambia, mimi niliogopea isije ikavunjwa heshima yangu huko mbele, maana kuna watu mbele huko watakuja watapata kisingizio kwamba Abu Bakari mwenyewe sahibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alikunywa, hawataangalia huko nyuma ilikuwaje. Kwa hiyo mimi nilichunga heshima yangu, shubha hiyo kwamba nilichunga heshima yangu. Kwa hiyo tupo pale pale katika kujichunga na shubha, kwamba unaitakasa heshima yako na vile vile unaitakasa dini yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba imeelezea vile vile ni jambo la kusaidiana. Waman saala muhtajan fi yawmin min al-ayyam, na yeyote ambaye atakayemsaidia muhitaji siku miongoni mwa masiku, akhadha Allahu biyadihi yawma al-hawli waz-ziham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja mshika mtu huyu kwa kudra zake, kwa uweza wake, siku ambayo ina vishindo vikubwa na siku ambayo ina msongamano mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni yaumul qiyama. Kwa hiyo ukamsaidia muhitaji siku miongoni mwa masiku amekwama, ukamsaidia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, siku ambayo nzito, Mwenyezi Mungu atakushika mkono na atakuvusha salama katika siratul mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, mafakiri wale ambao wamezuiliwa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yastati'una darban fil ardi, hawawezi kusafiri katika ardhi, wapo tu, hawajui kusafiri, hawaendi popote, wamefungikana na jambo hilo katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yahsabuhumul jahil aghniya, kwamba watu hao sifa yao asiyewajua atafikiri, atawazania kwamba wao ni matajiri, minataafuf, kwa kule kujizuia kwao na kuombaomba. Lakini taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kuwakazia.
Wao wanafanya iqnaa, lakini wewe kwa kuwajua unatakiwa uwasaidie. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na chochote ambacho mtakitoa katika miongoni mwa kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua kheri hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa mfano leo tumewaajiri walimu wa madrasa watusomeshee vijana wetu, na hili ukiangalia katika asili si wajibu wao, maana wajibu ni wako wewe mzazi wa kumsomesha mtoto wako dini. Ndio walivyokuwa masahaba. Masahaba walikuwa wanachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wanafikisha nyumbani. Kila mmoja alikuwa anakaa na familia yake, haikuwa kama hivi. Lakini kwa kuwa wengi wetu hatuna ilmu ya Qur'ani, hatuna ilmu ya dini, ndio unamtafuta mwalimu vile unamwajiri, maana umemwachisha kazi zake za kufanya za kutafuta riziki, umemweka pale, wewe unatakiwa umlipe. Lakini maalasafi shadid, hakuna watu ambao wamezaraulika kama hawa ambao wanatufundishia dini na kuwasema vibaya hawa walimu wa madrasa ni wavivu, hawafanyi kazi. Lakini hapo hapo umempa mtoto wako, hapo akiangalia shughuli zake vile vile unamgeuzia kibao, unamsema tena ameanza kusomesha dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuwasaidie hawa ndugu zetu, ni wahitaji kwamba wamefungikana, hawawezi kwenda sehemu yoyote, wapo na watoto wenu ambao nyinyi wanakuvueni jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واستقيموا واعتدلوا، استووا ولا تختلفوا، استووا وسدوا الخلل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah. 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 Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum. Allah la ilaha illa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha katika utulivu huu wa kuidiriki sala aljumaa kwa utulivu na amani, na kikubwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aipokee swala yetu. Ya Rab, tunakuomba ipokee swala yetu ya Rab, juu ya mapungufu yetu na madhaifu yetu ya Rabbi, utusamehe makosa yetu, utughufirie madhambi yetu sisi na wazee wetu na wake zetu na watoto wetu ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema, mwisho ambao umefungamana na kalima ya la ilaha illallah sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Lingine upi sasa? Muda gani? Maliza sasa. Lingine, nyewe vijana mnaoingia katika mitandao, hutuba yetu ya Aljumaa kuanzia Aljumaa iliyopita ukiingia katika mitandao haswa TV Mafia unaikuta hutuba yetu ya Aljumaa kuanzia wiki iliyopita. Nilighafilika kuwapa hiyo taarifa, mnajua wenyewe mnavyoingia, lakini ukiandika hasa TV Mafia hutuba hii utaikuta na swala yake ya sasa hivi iliyoswaliwa. Na haya ninayoyasema si ajabu pia ukayakuta huko. Nyewe vijana, wazee hawana mambo hayo, vijana. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo hukulinasa vizuri, ingia huko, utakaa sawa sawa. Lakini hii ni Aljumaa ya tatu au ya nne, ya tatu kama sikosei, tulikuwa tunakemea swala zima la liwati, aidha mwanamume kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke, yani mwanamume kwa mwanamke. Na ile ya mwanamke kwa mwanamke, mada hiyo itakuja mbele inshallah. Iko hiyo zihafu, mwanamke kwa mwanamke wanaingiliana, ipo hiyo mada tutaiandaa, itakuja mbele. Lakini leo tutahitimisha tena na hii hii ya liwati, kuzidi kukemea. Lakini niwaombe.